Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo ulitarajia kusoma uamuzi juu ya uhalali wa hati ya mashtaka kwenye kesi ambayo inamkabili mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Slaa hajafikishwa mahakamani na sababu ambayo ilielezwa na upande wa jamhuri ni kuwa na uwepo wa changamoto ya usafiri, yani gari ambalo lingetakiwa kuwaleta washtakiwa katika mahakama hiyo. Jibu hilo ambalo limetolewa na wakili wa Dr. Slaa ambaye ni Peter Madeleka baada ya kuhoji juu ya kutofikishwa mahakamani kwa Dr. Slaa ambaye ni mteja wake. Sasa mahakama imetoa jibu, lakini jibu lenyewe ndio hilo kwamba changamoto ya uwepo wa gari basi ndio imepelekea kuweza kushindwa kufikishwa washtakiwa mahakamani ama kuwapeleka washtakiwa mahakamani. Jambo ndio lilikuwa hivyo, lakini kubwa ni kwamba jana tutakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu aliwasili mahakamani, na kubwa alikuwa ni moja kati ya mawakili ambao walienda kuungana na mawakili wengine wa Dr. Slaa kwa ajili ya kuweza kusimamia kesi yake ambayo inamkabili. Na kubwa ambacho kilifanyika jana ni kutolewa uamuzi wa kesi mbili za mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbrod Slaa ambazo alifungua Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi hizo ambazo zilikuwa zinahusu maombi ya marejeo ya mwenendo wa shauri la jinai ambalo linamkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kupinga kunyimwa dhamana kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo. Nini ambacho kiliafikiwa jana? Jana taarifa ilitoka ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam iliagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbrod Slaa liweze kurejeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kushughulikiwa kwa dhamana yake kwa haraka zaidi. Lakini leo ameshindwa kufikishwa mahakamani kutokana na changamoto ya gari ambalo limeshindwa kuwapeleka washtakiwa mahakamani. Hii ni Dream TV, endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kitaendelea ama hatima ni ipi juu ya kesi hii ambayo inamkabili mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Dr. Wilbrod Peter Slaa. Hii ni Dream TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na X. Tukutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mambo mengi zaidi, lakini cha msingi hakikisha una subscribe, una like, lakini pia unatuandikia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuandika maoni. Until next time, ciao.